Unatokea wapi?
Nimetoka magereza.
Magereza. Ulikuwa umefungwa magereza wapi?
Hapana, nimejenga magereza.
Unaitwa nani?
Jirani Amina Sefu.
Na hapo umepajuaje?
Nimepajua, nimeletwa na binti yangu.
Yuko wapi mtoto wako? Shida yako ni nini mama?
Shida yangu nilichunguzwa mwaka 2021 nikakuta na shida kwenye figo. Mshipa wa figo umebana mawe. Nikawa nimeandikiwa Seketule, nilitibiwa mwaka mzima, wakanipeleka Bugando. Bugando mwaka mzima, nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili nikafanyiwa operation ya mshipa. Baada ya hapo miezi mitatu nikapewa matazamio ili nirudi, wakanichunguza wakakuta ule mshipa bado umebana na mawe bado yamo, katakiwa nirudiwe tena. Lakini katokea kuambiwa, kwa nini usirudiwe mama? Kuna dawa zinazotibu kumyalisha hayo mawe. Nimeshajitahidi sana, nimekunywa, lakini nasikia nafuu, hali inarudi vile vile.
Hali inarudi inakuwaje?
Naanza kusikia maumivu sana sehemu hii ya tumbo. Sasa hivi tena nasikia mpaka sehemu hii ya ubavu wote na tumbo.
Inakusababishia nini sasa? Unashindwa nini kufanya? Unashindwa nini kufanya labda?
Nasikia tu maumivu sana.
Kuinama unainama, kutembea unatembea.
Nainama, saa nyingine naamka nimechoka sana mpaka nijimwagie maji ya baridi. Napata nguvu tena. Kutembea natembea, lakini natembea saa nyingine najisikia nimechoka.
Simama mama. Simama mwenyewe.
Tumshangilie Mungu kwa matendo yake makuu. Mama ambaye ana changamoto ya figo zimekufa na alikuwa hajiwezi, lakini sasa anaweza kuinuka mwenyewe.
Njoo.
Tazama anavyotembea. Mungu anamrejeshea vyote ambavyo mwovu ameviharibu.
Usishike mkono. Simama. Simama. Asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Aitembea mpaka kule mwenyewe.
Tumrudishie sifa na utukufu Mungu. Mama ambaye figo zake zimefika mwisho, sasa anaweza kunyanyuka na kutembea, tukijua tu kwamba figo ndio sehemu ya mwili inayozalisha nguvu.
Rudi mama. Simama hapa. Simama. Inama. Inama mpaka chini. Inuka. Inama. Inuka. Binya hizi sehemu. Binya sana.
Angalia.
Mrudishie sifa na utukufu Mungu.
Kuna shida tena mama? Kuna shida tena? Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Simama mtumikie.
Mshangilie Mungu zaidi mama akiponywa figo zake ambazo zilikuwa zimefikia hatua ya mwisho kabisa.
Nawaomba mnapo
Amina Sefu, natoka Mkuyuni Butimba.
Karibu mama.
Asante. Napenda kumshukuru sana Mungu, maana Mungu ndiye aliyenitetea maisha yangu. Na mpaka sasa namshukuru sana.
Amina.
Sikutegemea kabisa, maana nimeumwa muda mrefu nikitibiwa, nakutwa nagundulika na shida ya figo.
Ndio.
Ndio.
Basi kila nikichunguzwa naambiwa nifanyiwe operation. Nimefanya mzunguko huo kama miaka 3.
Ndio.
Kila wakinichunguza madaktari naambiwa kesho unafanyiwa operation.
Kwani ulikuwa unasumbuliwa na nini
Figo toto ndio ilikuwa na shida.
ambayo ilisababisha changamoto gani kwenye mwili wako?
Nilikuwa naumwa sana sehemu yote na tumbo lote mpaka mbavu zote.
Ndio.
Basi ikifika siku hiyo hivi leo ninalazwa, unaenda hospitali, kesho analazwa huyu mzee. Nikifika hospitali daktari anasema majibu yako hatujayachunguza vizuri, daktari mkubwa hayupo, yuko kwenye mkutano, inabidi nipigwe tarehe nirudi kesho tena uje. Nikafululiza kama wiki nzima ninaenda na binti yangu wa mwisho naishi naye. Watoto wangu wote wanajiandaa, mama analazwa, lakini silazwi.
Hapo ilikuwa ni hospitali gani?
Kesho Bugando.
Ndiyo.
Nimeanzia Butimba nikatupwa Seketule mwaka huu mzima, Bugando nako mwaka huu mzima. Basi nikapelekwa
Kwa hiyo mama, ukiwa katika hayo maumivu makali, ulikuwa unapata shida gani? Huwezi kutembea labda, au huwezi kupata usingizi? Ni shida gani iliyokuwa inakupata haswa?
naumwa sana, hata kutembea kutoka hapa kwenda pale dukani nilikuwa siwezi.
Ndiyo.
Na
Kila unapoenda hospitali inabidi wakodi taksi mpaka Bugando na kunirudisha. Basi mama kesho analazwa, silazwi, narudi. Mpaka miezi hizi 3 ikaisha, ni mwendo ule ule tu. Mwisho nikafikia kiwango watoto wangu wakakasirika, wakasema mama, au wewe hutaki ufanyiwe operation? Nikawaambia sio mimi, madaktari ndio wanaosema bado hawajachunguza vizuri, na wananiambia kabisa Jumatatu unalazwa, Jumatano unaingia operation.
ndio.
Lakini inafika siku inashindikana, unaambiwa dokta wa majibu yale hayupo. Basi nimeenda Bugando hapo nishowe daktari mmoja mtu wa Singida akaniambia, mama, inatakiwa tukikufanyia operation tuitoe ile figo. Nishowe sasa nikakubali, nikasema nimechoka, heri mnitolee ili nipate nafuu. Basi.
Nikapangwa Jumatano wiki ijayo, mama akija atalazwa moja kwa moja, ataenda akafanyiwa operation.
Ndio.
Nitakuja mlipie, nilikuwa na bima, mtalipia premium fulani ili moja kwa moja atalazwa siku hiyo hiyo. Naenda siku inayofika mambo ni yale yale tu.
Ndio.
Nishae dokta huyo ni mtu wa Singida, akasema mama, ngoja tukuandikie uende Muhimbili ukafanyiwa operation ya mshipa. Kwanza nikaambiwa Dodoma. Dodoma nikasema sina ndugu wa kufikia, mnitume Dar es Salaam. Wakanituma Dar. Dar kweli nimeenda nikashukuru, nikapokelewa. Kama leo hivi ilikuwa Alhamisi, nikaambiwa wiki ijayo Jumatatu mama atalazwa.
Ndio.
Kweli nimeenda nikalazwa, nikafanyiwa Jumatano, nikafanyiwa operation. Nimetoka mle nikakaa kama siku 7, nikaagwa, nikapewa appointment miezi hii mitatu, nikajisikilizia nirudi tena waje wanichunguze. Baada ya miezi 3 nimerudi, nikaambiwa tena bado mshipa wako umebana na mawe bado hayajatoka vizuri, bado yamo, inatakiwa ulazwe ufanyiwe operation.
Ndio.
Sasa kijana wangu akawa amesafiri, huyu mmoja, akasema basi mnitume nirudi ili nifanye nini, wajikusanye hela tena ya kuja kulipa tena, maana operation yangu ilikuwa sio ya bima, ile ya mishipa.
Ndio.
Sasa hii nayo wakaanza kudai bima ni ya mtumishi au ni bima hizi za kawaida. Nikasema sio ya mtumishi. Basi wakasema mjipange sasa hela ili wiki ijayo inayokuja aje alazwe afanyiwe tena operation.
Ndio.
Nimefika nyumbani, binti mmoja akanipigia akaniambia, mama, ananiuliza unaendeleaje? Nikasema mimi bado nimeambiwa narudiwa tena operation. Akasema mama, usiende kufanyiwa tena operation.
Ndio.
Kuna hospitali moja utawaambia watoto wako wakupeleke, iko hapa hapa Mwanza, ili yayushe, kuna vidonge vya kuyayusha yale mawe na mishipa. Kweli nilipelekwa, nimetumia dawa mwaka jana mwezi wa pili mpaka mwaka ukaisha wote.
Ndio.
Nikajisikia vizuri sana, nikapata nguvu vizuri. Baadaye hali ikaja ikarudi, nikaumwa sana tumbo, nikarudi tena Butimba hospitali, nikaenda kuchekiwa mwendo ule ule, nikaambiwa na daktari, mama, nenda moja kwa moja kwa daktari wako Bugando, aiza urudi Muhimbili ukafanyiwe operation, maana mshipa wako bado na yale mawe bado yamebana.
Ndio.
Mwishowe yakibana yakizidi sana utashindwa kukojoa na itakuwa shida. Nilitoka siku hiyo nimechoka, nilichoka sana, nikafikia nyumbani nikalala tu. Nikasema sasa nifanye nini mimi? Bado watoto wakanituma tena, kuna hospitali moja juzi juzi tu hapa, iko hapa nani Ilemela hapa. Akasema hospitali hiyo ni ya Wachina, nenda mama ukapimwe, wanasaidia sana. Nimeondoka siku hiyo ninaumwa kweli, najisikia naumwa, ila hii ni mara ya pili. Ya kwanza nimeondoka nyumbani, nilipofika mama karibu na ile hospitali Nikampigia yule mtu wa kunipokea akakosekana. Nikakaa tangu asubuhi mpaka saa 7, nikaenda stendi nikapanda gari nikarudi. Nafika nyumbani ananipigia, mama umefika wapi? Tuje tukuchukue. Nikasema mimi nimekaa nikachoka nikarudi nyumbani. Sasa siwezi tena kunyanyuka huku nikaja tena kule hospitali. Wacha nikae kwanza nijiulize. Nitafute nafasi tena nitakuja. Nimekaa mama tena nikaendelea kunywa zile dawa tena, lakini hali ikawa bado tu. Juzi juzi nimenyanyuka tena nimeenda. Nimeonyeshwa hospitali iko hapo kama kwenye mwembe pale. Nimefika nikakaa, nafika pale nivuke bala nani ili niingie sasa kwenye njia ya kwenda hospitali. Kidogo binti mmoja akatokea, mtoto wangu, mtoto wa ndugu yangu.
Ndio.
Anakaa huko Pasiansi. Sikumwambia kuwa mimi nakuja huku, maana hospitali nilikuwa sijui, na mimi nilielekezwa tu, nimekuja kwa simu tu.
Ndio.
Mpaka nikashuka Pasiansi. Nashuka tu hivi ndo nataka niingie pale hospitali, yule binti anatokeza, mama unaenda wapi? Nikamwambia mama. Kaja akafika akanikumbatia, unaenda wapi mama? Nikasema mama, naenda hospitali, bado ninaumwa, hapa nilipo najisikia sio vizuri. Akaniambia kaa hapo kwanza kwenye msingi hapo. Nikakaa kwanza, nikawa naona ngoja mama niende hapa mara moja nirudi. Nikasema sasa mbona nachelewa huko, ananipigia simu niwahi. Nikakaa mama nikamsubiri kweli, kamaliza mzunguko wake akaja hapo akakaa, akaniambia mama, ndio kwanza kuniulizia. Nikasema mama, ninaumwa tatizo hili hili linalonisumbua. Akaniambia mama, usiende tena hospitali, takupeleka kanisani.
Ndio.
Naona mama, ni yote hayo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Jinsi Mungu alikuwa ananitetea.
Ndio.
Mungu kanitetea sana maisha yangu. Naambiwa nifanyiwe operation nitolewe figo yote. Mimi nakubali tu. Nisema nitolewe ili nipate nafuu. Lakini nastopishwa tu. Nimefika pale hospitali niende tena, huyu binti naye ananiambia mama usiende. Nikasema sasa nikienda nisiende, nishaombewa tena. Lakini baada ya hapo hali ilirudi tena vile vile. Ila nitakapoenda huko kweli mimi nitafanikisha nikiahirisha kwenda hospitali. Mama usiende hospitali. Binti kakazana, amekataa kabisa. Mama kaa hapo utulie. Ilikuwa Jumatano, Alhamisi. Ilikuwa wiki iliyoisha.
Ndio.
Ilikuwa Jumatano, akasema kuwa maombi yalikuwa jana Jumatano, ilikuwa Alhamisi.
Ilikuwa Alhamisi, ndio.
Akaniambia sasa, akaniambia mama, sasa we rudi nyumbani. Ijumaa amka asubuhi unipigie simu nikuelekeze. Utachukua bodo, ukishuka Pasiansi itakupeleka mpaka kanisani. Ukifika kanisani ingia mle, utawakuta wahudumu. Nimefika hapa mama asubuhi sana Ijumaa.
Ndio.
Nikawa mtu wa saba. Nikaingia mnu, nikawapata hao mabinti wa hudumu wanaotoa huduma, wakanielekeza, nikapewa kadi, nikaenda kule, nikaingia, nikarudi. Baba akaniambia kakae kanisani mama. Nikaja nikakaa kanisani mpaka ikafika saa 7. Yule binti ndo akawa amefika na yeye kanisani.
Ndio.
Mimi tangu asubuhi niko hapa. Lakini nilikuwa nikijiuliza, sasa mbona na maumivu nado nayasikia yanazidi? Na tangu juzi nimelala bila dawa. Hiyo Alhamisi nikasema sijui nichukue zile dawa ninywe ili labda nitajisikia vizuri, maana maumivu mengi. Maana mpaka kesho yake kuche ndo nianze safari. Lakini Mungu mama, nilipigia nikasema
Mungu ndo anayejua shida zangu na kuniokoa magonjwa yaliyokuwa katika mwili wangu.
Ndio.
Nililala nikaamka asubuhi, nikapika uji mwepesi mwepesi kama maji nikanywa, basi nikaondoka. Nikasema Mungu ndo anayenitetea maisha yangu na atazidi kunitetea siku zote za maisha yangu.
Amina.
Nikasema basi mpaka imefika mchana hiyo mpaka jioni, ilipoanza hayo maombezi, baba kaingia kweli, mambo yakaendelea mpaka mwisho, na mimi nikafikiwa.
Ndio.
Naona Mungu anavyonipenda, maana nimefika ndo mara ya kwanza, lakini Mungu alinigusa, Mungu aliniona, sikutegemea kwa kweli.
Ndio. Amina. Amina.
Namshukuru sana Mungu. Ninaendelea vizuri. Nimelala najigeuza, najigeuza, najisikia vizuri, maana hizi mbavu zote zilikuwa zinaniuma.
Ndio.
Tumbo lote lilikuwa huku na huku kote palijaa, sasa mpaka mbavu zote hizi za huku zilikuwa zinaniuma. Nikawa nasema Mungu wangu, mimi na figo ya huku na yenyewe iwe na shida, nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Mungu anihurumie.
Lakini hali yako ikoje sasa baada ya siku ya Ijumaa, baada ya mtume wa Mungu kukugusa kama ambavyo ulisema Mungu alikuona na wewe ukafikiwa?
Maskini
Hali yako ikoje mama?
yangu naendelea vizuri.
Ndio.
Leo nimelala, kila nikijigeuza hivi nasikia mwili mzuri tu, nikigeukia hivi mwili mzuri tu. Na nimeamka asubuhi sana saa 10,
Mshangilie Mungu aliye hai. Ndio.
Kwani ukijigeuza ulikuwa kunatokea nini labda?
geuza hivi huku ubavu unaniuma, nikilalia huku napo pananiuma sana, nageuka nalalia tena huku, nashindwa saa nyingine nalala chali, maana nikilala huku na penyewe pote palikuwa pananiuma.
Ndiyo.
Lakini nasema asante Yesu.
Amina.
Watoto wangu wamehangaika, wametupa hela, mpaka nawaambia watoto wangu, Mungu kama ni heri, ni heri tu, kama sio heri, sio heri. Nitazidi kuwa.
Hakika ni machungu ambayo tunapitia, lakini ni njia wakati mwingine tunaweza kusema Mungu anakuwa ametuandalia tuweze kufika mahali pake kwa namna yake.
Wakati mtu wa Mungu alivyokuwa anaendelea kukuombea siku hiyo ya Ijumaa, ulikuwa unaonesha kutaka kumshika mkono, unaweweseka. Ni nini kilichokuwa kinaendelea kwenye mwili wako?
Nilikuwa nasikia kama miba inanichoma tumbo lote hili, kama moto unawaka tumboni humu mote, yaani hovyo pote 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 humu, yani nilikuwa najisikia hovyo pote, palikuwa pananiuma sana.
Ndiyo.
Yani nilikuwa kwanza nilikuwa nimebanwa hapa, kuna kitu kimenibana sana,
Ndiyo.
lakini baada ya hapo niliona pameshuka maumivu yote.
Yote yakaisha.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Aiya. Sasa una namna gani unaweza ukatuonyesha hapa mbele kwamba hakika sasa uko sawa, Bwana amerekebisha? Hebu simama utuonyeshe. Unaweza ukaonyesha nini, ukatembea au kulala ulikuwa?
Au
Tumshangilie Mungu kwa maajabu yake. Figo zilizokuwa zimefika mwisho sasa anaweza kutembea, pamoja na kuhangaika mahospitalini Muhimbili, Sekou Toure, Bugando, mmemsikia miaka takriban miwili na zaidi, na sasa alikuwa hawezi kuinuka, tunamuona akitembea mwenyewe.
Amen. Amina. Ndiyo. Anatembea.
Kwa mtazamaji wetu, tazama tu, huu ni muujiza wa kipekee, ni maajabu na uweza wa Mungu aliye hai.
Amina. Unaweza kupunga mikono yako namna hii kumwambia Bwana, hakika umeniona. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutoka kwa Bi Amina. Baada ya kupata ushuhuda na kupata uponyaji, una neno gani unataka kuwaambia watu wa nyumbani, watu wanaokufahamu, wanaokutazama sasa hivi kwenye mtandao, ukimshuhudia Mungu alivyokutendea?
Napenda sana kuwashauri hata wenzangu ambaye hajawahi kufika hapa, kama ameambiwa akadharau, Mungu amtie nguvu naye aweze kufika hapa apate uponaji kama jinsi nilivyopata mimi uponaji.
Amina.
Asante sana Bi Amina kutoka Magereza. Hatuna la ziada zaidi ya kumrudishia sifa na utukufu Mungu anayetenda.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke A, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Ni kupitia Rabi TV kwa kingamuzi cha Azam. Tembelea other channels namba 015. Kwa kingamuzi cha Star Times ni chaneli namba 121. Kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu Ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV. Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.